Kwa ufupi leo niseme maneno machache. Somo linalotuongoza katika tafakari hiyo, Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 30 hadi ya 34. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 30 hadi ya 34. Basi ikiwa Mungu yavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote matafuta huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Wapendwa katika Kristo, ujumbe ambao ninashirikisha kwenu siku ya leo ni kuomba katika juma hili la tatu kujitahidi kuishi katika wakati wa sasa, wakati uliopo. Kumwomba Mungu akupe neema, anipe neema ya kuishi in the present moment. Ni kawaida yetu wanadamu, tunaishi labda kesho yetu au tunaishi jana yetu. Tunaishi kesho yetu, manake yale ambayo tunayafikiri yakitokea au yakifanikiwa, basi maisha yetu yatakuwa sawa. Mara nyingi tunaishi tukiwa na wasiwasi au mashaka, au wakati mwingine tukisema furaha inasubiri kitu fulani cha mbele. Lakini wakati mwingine tunaishi kutazama nyuma yetu, yaliyopita, yaliyotokea, labda wakati mwingine mabaya ambayo tunayajutia, labda wakati mwingine maumivu ambayo tumeyapitia, labda wakati mwingine fursa tulizozichezea zikatupita, urafiki ambao tulipaswa kuujenga hatukuujenga, kwa tumebaki huku nyuma. Na kama tukizibeba hizi pande mbili, wakati ujao na wakati uliopita, leo yetu, sasa yetu inakuwa ngumu sana, nzito sana. Silo ambalo anatuomba, anakuomba Bwana wetu na Mwokozi wetu, anatuambia na kutukumbusha kila wakati, tujifunze kuishi sasa, sasa, wakati huu. Labda kwa tafakari fupi tu unaweza hebu mshukuru Mungu kwa wakati huu. Kila mmoja ulipo. Kuna wakati mwingine hata hatuko, nasema hatuko mbali, tuko mbali kabisa na nafsi zetu. Tunakuwa wakati mwingine anxious. Hata wakati huu wa sala natazama wengine, labda nasema labda leo nitatoa ombi langu au ninahangaika kuandika ujumbe, na kupitwa na mengi ambayo Mungu amekupatia, amenipatia kwa wakati huu. Mshukuru Mungu kwa nafasi hii, ukitambua ni nafasi ya pekee ambayo amekupa hapo ulipo, kama nilivyosema kipindi cha nyuma kwamba hata hii neema ya kusali yatoka kwake. Huu muda ni wa kwake, nafasi hii ni ya kwake. Hemu ifurahie, ipokee, wache muda huu utende kazi ndani mwako. Nisiwe Zaidi nawaza, je, matokeo ya sala yangu yatakuwaje? Ni kweli nimesali vizuri? Ni kweli nimeweka ombi langu vizuri? Ni kweli nimemlilia Mama Maria vya kutosha? Na nikapoteza ile neema ambayo ninapaswa kuipata kwa muda huu. Sisi wa Tanzania tuna kule Bagamoyo, eneo hili liliitwa Bwagamoyo. Na hawa watumwa ndugu zetu walipokuwa wakipelekwa, waliwaambia wale watesi wao kwamba tumetembea muda mrefu na labda katika muda huu wamechoka, si mwili, lakini habari na simulizi walisema, acha miili yetu ipumzike ikisubiri roho zetu. We have left our spirit behind. Acha miili yetu ipumzike ikizingoja au ikingoja moyo wetu tuliouacha mbali. Maana yake wabwage moyo, wapumzike, watulie. Leo Yesu anaposema tusisumbuke, anasema yatosha kwa siku maovu yake. Ananitaka na anakutaka kutulia mbele yake, kutambua kwamba ni Mungu wa wakati huu, wakati huu uliopo, yuko sasa na wewe. Kama yeye anasema yeye kwake Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Nijipe nafasi katika juma hili kama nilivyoomba katika majuma mengine, kufurahia au kutulia katika wakati huu. Yapo mengi ambayo kama wanadamu tuna mipango mingi, lakini kama hatukuzitumia vizuri neema za leo, tutashindwa kuishi kesho yetu. Kila mara tunaposali sala ya Baba Yetu, tunasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Tafsiri hii ya mkate wa kila siku, super substantial bread, Ekaristi ya kila siku, lakini vile vile ni neema ya kila siku. Nasema mara nyingi, kwa nini Bwana wetu ametuambia kila siku? Neema za Mungu ni za kila siku. Kesho kuna neema yake ya kuishi kesho. Mungu amekupa neema ya kuishi sasa, ya kuishi leo. Niitumie vizuri neema ya sasa kwa ajili ya yale Mungu aliyokusudia yatokee sasa. Anasema kesho nitakupa neema zingine. Wakati mwingine labda maisha yanakuwa magumu au hali zetu zinakuwa ngumu kwa sababu neema ya leo ninatamani kuishi yale ya kesho au yale yaliyopita. Kwa hiyo nimwombe Mwenyezi Mungu na tumwombe mama yetu Bikira Maria ambaye yeye alijua sana kuishi katika present moment, akusaidie, atusaidie kuishi katika wakati huu uliopo. Mungu anatupatia nafasi nyingi na anakupatia nafasi nyingi katika maisha yetu ambazo tunaweza kama hatujawa makini zikapita. Inaweza kuwa hata yale tunayomuomba yako katika wakati huu, lakini kama tukikimbiza au tukikimbizana na maisha yanavyotukimbiza, basi tunaweza tukakosa hiyo nafasi. Kama umeshawahi kumtazama mtu ambaye anakata roho na hata kujaribu kuzungumza naye, majuto makubwa, hata kama aliishi vizuri maisha ya Kikristo, majuto yake makubwa ambayo mimi nimesikia ni kwamba Nimepoteza muda mwingi katika yale ambayo nilifikiri ni ya muhimu, kumbe sio muhimu kabisa kwenye maisha yangu. Nimepoteza muda kwa wale ambao niliwathamini au niliweka thamani mahali ambapo sipo. Wengine wanasema nimepoteza muda sana nikitamani kuwa impress watu ambao hata hawakuwa na habari na mimi. Kama Mungu angenipatia nafasi, ningeishi maisha kwa ukamilifu wake. Ni kipindi cha kumwomba Mwenyezi Mungu kuishi maisha katika ule ukamilifu wake. Hatusemi tusipange ya kesho, lakini tupange tukijua maisha hayo ya kesho yako mikononi mwa Mungu, yasininyime nafasi iliyopo. Hii inafananishwa na maisha yetu yalivyo. Unaweza labda kabla hujaenda kulala ukatazama simu yako ukaona haina charge, ukaiweka iweze kupata charge, lakini ukasahau kuwasha switch, kuconnect. Ukaja kukumbuka asubuhi umeamka simu kumbe haukuwasha switch. Na hivyo usiku mzima ulifikiri iko connected, kumbe haiko connected. Na ndivyo kwenye maisha yetu, labda tunaweza ku spend our time tukifikiri tuko tumeungana na wale tulionao karibu, lakini kumbe wako mbali kabisa na sisi. Na ni maisha yalivyo. Ni sawa sawa, si jambo geni. Hata unaweza kuwa shuhuda kwamba siku hizi hata tunapokutana labda katika sherehe, tafrija mbalimbali, mara nyingi tumekusanyika tu kama watu walio sokoni ambao kila mmoja ana habari yake. Siishi wakati huo na kusema nifurahie uwepo wa huyu ndugu yangu, mwenzangu huyu, kuongea naye. Tayari wakati huo huo natamani kuongea na mwingine ambaye hayuko pale, kupiga picha na kumtumia mwingine ambaye hayuko pale. Na ule wakati ambao Mungu amenipa, God given moment, inapotea. Inapotea. Kwa hiyo kuishi sasa ni mwaliko ambao Mungu anatutaka, lakini ni mwaliko wa imani vile vile, kwa sababu huu unatufanya kutambua wakati uliopo una maana sana. Na kama mzazi, mtoto, kutambua Mungu amekupa nafasi hiyo sasa, nisije nikajuta labda kuna maneno nilipaswa kuyasema sikuyasema. Kama tunavyosali ile litania ya msamaha, labda kuna jambo ambalo la mapendo nilipaswa kulifanya sikulifanya, kwa sababu tu niliishi yaliyopita nikisahau ya sasa, na nikitazama vile vile ya baadaye. Kwa hiyo kuishi katika wakati wa sasa kunaweza kusababishia hatari ya kukosa mahusiano kama nilivyosema. Sasa kuna mahusiano ya wanadamu wenzetu, lakini tukakosa mahusiano na Mungu. Nikafikiri niko na Mungu, kumbe siko mbali na Mungu. Mara nyingi na watazama wenzetu, maana yake naongea watu ambao sio Afrika, labda wazungu, unaweza kukuta wakija labda katika safari zao za kitalii, unaona wanatoka wakitazama jua, sunset. Halafu wanakuwa amazed, wakishangaa kabisa eti jua linazama. Na labda wakati mwingine tunaona kama labda wajinga fulani hivi au mazuzu, lakini kwao lile jambo ni tiba tosha, kwa sababu humshukuru Mungu na kushangaa maajabu ya Mwenyezi Mungu katika kitu kidogo. Na kadiri tunavyokuwa, Hili jambo la kuishi wakati uliopo linapotea. Unakumbuka jinsi ulivyokuwa mtoto, ungeweza kuspend hours ukitazama labda mdudu na kushangaa kabisa. Ndio maana Bwana wetu anatuambia tujishushe tuwe kama watoto. Ninapopata nafasi ya kusikiliza watu au kuongea na watu, niko kweli fully wakati ule, au nina tazama. Si ajabu siku hizi hata kanisani kwetu, hata wakati wa ibada tuko conscious na muda. Kusema ni kizazi cha kusema what next, what next. Hatutosheki, yani haturidhiki. Kila wakati tunasema what is something inayokuja ni ipi. Sasa maisha ya namna hiyo ni maisha mabaya. Mahusiano yanahitaji bidii. Hakuna upendo au uhusiano ambao hauhitaji muda. Hauhitaji muda. Na kujua watu wanabadilika, wanabadilika. Kama wanandoa mlivyokuwa wachumba, sivyo mtakavyokuwa baada ya miaka 10, 15 ya ndoa. Vipaumbele vinabadilika, mili yetu inabadilika na kila kitu. Kwa hiyo kila moment inaleta mambo yake. Kwa hiyo niishi katika present moment na kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini Mungu kwa wakati wake. Kumwamini Mungu kwa wakati wake. Yeye anasema kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Waraka wa pili Mtume Petro sura ya 3 aya 8. Na Mithali 3:11 inasema amefanya kila kitu kuwa kizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo nimesema tunapoyathibitisha matendo ya imani, tuamini wakati wa Mungu. Nisizuie kicheko cha leo, furaha ya leo, nikisema ninangoja, nitafurahi zaidi wakati fulani. Sasa kama Mungu amekupa nafasi hiyo ya leo, ya sasa. Tunasoma vile vile katika maisha ya Yosefu. Yosefu katika Agano la Kale au Yusufu, ambaye huyu pamoja na magumu mengi aliyopitia hayakumzuia kuishi wakati uliopo. Alipokuwa gerezani alitambua kwa sasa nipo gerezani. Hakuishi akikumbuka ubaya aliotendewa na ndugu zake kwa sababu yuko gerezani, bali pale gerezani ile karama Mungu aliyomjalia aliitumia pale pale gerezani na ikamsaidia. Sasa kuna wakati mwingine Mungu alichotujalia tunaweza tusikipate au kukitumia kwa sababu tunaishi katika kusubiria, ngoja siku yangu. Kuna wimbo unasema ipo siku, ipo siku. Nafikiri kusema ipo siku ni kukosa vile vile tumaini kubwa kwa Mungu ambaye amekupa leo. Amekupa leo. Hem, tuanze ku appreciate today so that our tomorrow, kesho yetu itakuwa better kama tukishukuru leo. Kwa hiyo kuwa mtu wa shukrani kwa jambo ndogo, jambo dogo ambalo unakumbana nalo au unalopitia au linalokufurahisha. Appreciate that. Hebu mshukuru Mwenyezi Mungu. Kama hakuna mahali kwenye mwili wako ambapo unasema labda kuna uma au kuna shida, lakini kila mmoja akijisikiliza kuna mahali tu labda kuna shida, lakini kuna kitu ambacho naomba Mungu asante. Tunaposhukuru kila wakati na kujikumbusha. Mwandishi mmoja alisema kwamba ukiona kwamba umetawanya mawazo au unawaza kuwaza yaliyopita au yajayo, anasema hem, jiulize mwenyewe, miguu yangu uko wapi? Miguu yangu uko wapi?
Miguu yangu uko wapi? Yaani sasa nimeshakwenda wapi? Yaani nimeshahama hapa nilipo na kwenda mbali kabisa. Mbali kabisa. Kwa hiyo nirudi niseme today, asante kwa leo. Hiyo itatupa furaha, itatupa tabasamu, itatupa nguvu, itatuondolea magonjwa na misongo mikubwa ya mawazo ambayo tunakuwa nayo. Nina binafsi namuomba Mungu kila wakati kwamba Mungu nisaidie niishi leo. Nisaidie niishi leo. Just for today. For today. So kama nikijumlisha yote nadhani sitaweza. Nikiyabeba yote nadhani sitaweza. Nisaidie leo. Na hiyo inakupa nguvu kila wakati. Kila wakati. Na hata ikifika kesho yako hautakuwa na shida sana, kwa sababu utasema jana yangu niliishi vizuri nikiwa na shukrani kwa Mungu. Nikiwa na shukrani kwa Mungu. Labda kuna wakati mwingine tumekuwa na ndoto kubwa sana za kesho yetu, lakini kumbe jibu letu la leo Mungu ametuletea watu ambao labda tungepaswa kuwasikiliza, our destined helpers, lakini kwa sababu tulitazama kesho tukawakosa leo. Labda kuna jambo ambalo tulipaswa kuponya leo tukalikosa kwa sababu tumeitazama mno kesho. Wengi tumesema nitaenjoy, nitafurahia kesho. Asije akatujibu kama yule tajiri mpumbavu, anasema wewe ambaye umejiwekeza haya yote ukifikiria kesho yako itakuwa nzuri, nitaichukua roho yako. Kwa nimwombe Mungu nafasi hiyo ya kukaa kwa wakati uliopo. Na hii ndio maana anasema ile nafasi ya ukimya ni muhimu sana. Tulifanya katika juma la pili. Ni vizuri usiiache ile tabia kukaa, na ndio nyakati za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine mna hobi mbalimbali ambazo zinawarudisha na kuwaweka grounded, mnakaa katika wakati uliopo. Labda mwingine unapenda labda kitu fulani ambacho unasema hiki nikikifanya kinanisababisha mimi nirudi. Hata kama kuna jambo limenipa mashaka, lakini nikifanya kitu fulani kinanirudisha katika wakati uliopo. Nimesema kitu cha haraka ni kusema hivi, leo namshukuru nini? Au wakati huu namshukuru Mungu kwa nini? Nini ambacho namwambia Mungu asante? Ufahamu ya kesho, na anaweza kawa kesho kuna mtihani mkubwa, kuna jambo fulani ambalo utapaswa kulifanya, lakini sasa mshukuru Mungu sasa. Hamna mtu anajua nukta moja ya mbele ya maisha yake. Nimwambie Mungu asante. Na kingine basi ni kuishi kama wewe. Kuishi kama wewe, si kwa ajili ya wengine. Si kwa ajili ya wengine. Nasema yule ambaye unafanya ili kumimpress, unaweza kukuta hata hayuko kwako, au yule ambaye una hofu, au jambo ambalo ulikuwa na hofu. Na wanasema mambo asilimia zaidi ya 90, mambo ambayo tunakuwa na hofu nayo huwa hayatukii au hayatukii vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Lakini sasa ukijiuliza, hivi mbona nilikaa na hofu muda mrefu na hili jambo kumbe limekuja kuwa hivi? Ningalijua ningalipumzika, ningalijua ningalala usingizi, ningalijua nisingelia hivi nilivyolia. Mbona nilikuwa na mashaka hivi makubwa? Mbona nilikuwa na hofu hivi? Hilo jambo halikutokea au halitatokea. Kama ambavyo kwa maombezi ya Mama yetu Maria hapa nawatia moyo, kile kifungo ambacho unafikiri labda ni mateso makubwa kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, Mungu ameshaanza kukitendea kazi na amekifanyia kazi. Ndio maana tunafanya haya matendo ya imani tukitambua kwamba Mungu ameshatujibu, yani sio na wasiwasi. Jione una thamani wewe mwenyewe. Usisubiri. Mungu ameshakupa thamani kwa kukuumba tu, thamani yako ni kubwa. Kwa kukombolewa, kwa kubatizwa, umepewa thamani kubwa. Unaitwa tena jina zuri, mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo you are worthy more. Ndio maana anasema hapa amesema nini?
Mahali ingine anasema mashomoro, kama sema hawa ndege, anasema haya maua. Je, nyinyi si zaidi ya maua? We si zaidi ya maua? U mzuri, hauhitaji mwingine akwambie. Mungu ameshakwambia wewe ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa nawe, kwa sababu ndani mwako tayari umemvaa Kristo. Anamtazama Kristo ndani mwako. Kwa hiyo nisiishi maisha ya kutaka labda paka fulani aseme nina thamani ndio nijue kwamba nina thamani. Thamani yako ni kubwa. Nisiteseke. Labda wengine wanateseka kutafuta thamani katika vitu au watu. Kila kitu una thamani. Hata kama umefikia umri ni mzee sasa, una makunyanzi. Hayo makunyanzi yana thamani. Manake sio wengi wanaofikia umri wa kupata makunyanzi ya uzee na kuzeeka. Ni thamani ya kuwa Mungu amenipa umri. Sasa nisiafiche. Nisiafiche. Wale ambao tunakataa kabisa mvi kabisa na kupaka na piko kabisa kichwani basi ili nisionekane mzee. Ninamficha nani? Mungu. Na kwa nini niogope ikiwa Mungu amenipatia umri mkubwa? Basi itoshe kuwakumbusha wapendwa. Hili ni somo endelevu, somo la kila siku. Na labda kwa dakika 3 nikualike hapo ulipo, kila mmoja unaweza kuweka simu yako kando, na kwa dakika 3, kwa ukimya wa dakika 3, tutulie kwa Mungu kabla ya kuingia katika rozari. Achilia kila kitu mikononi mwa Mama Maria, hasa yale ambayo ni ya nyuma, ambayo yamekufunga, ambayo unayaona kabisa ni mnyororo mzito. Mwambie Maria, ninakupa utepe huu, nakupa kamba hii, nakupa kifungo hiki. Mwambie Maria, mama yetu mfungua mafundo, yajayo yananitisha na kuniogopesha. Kesho yangu, ya familia yangu, ya watoto wangu sijui, lakini na hiyo pia naikabidhi mikononi mwako. Nataka niwe huru kuishi neema Mungu anazonipa leo bila kuwaza yaliyopita wala yajayo. Nipe neema yako mama yangu kupokea siku kwa siku yale Mungu anayotaka niyafanye, na kila siku inapoisha nimshukuru Mungu kwa siku hiyo, niombe toba pale niliposhindwa kuitimiza vyema siku hiyo, na ikiwa ananipa nafasi tena ya siku nyingine, basi niahidi kufanya kwa bidii zaidi. Ikiwa ni maumivu unapitia yanayokufanya siku yako au leo yako inakuwa mbaya, basi hata hayo maumivu Mungu anayataka. Kupitia mikono ya Maria mkabidhi maumivu hayo ya mwili, ya nafsi, ya hisia, mpe yasikunyime tabasamu la leo, yasikunyime fursa ya kuona makuzi ya wanao, yasikunyime fursa ya kutazama uzuri wa ulimwengu, yasikunyime fursa ya kufurahia hata yale Mungu aliyokupatia katika dunia hii. Labda kinachokunyima au kinachoninyima kuishi katika wakati huu ni uchungu kwa wale walionikosea, ambao Mungu wewe wajua ni kwa namna gani waliniumiza. Hata hao Sikubali tena kuwaweka rohoni mwangu na moyoni mwangu, kwa sababu wanaharibu nafasi yangu na wewe sasa. Na waachilia na uachilie mikononi mwa Mungu. Kama ni ngumu, na wakati mwingine ni ngumu kwa sababu huenda walitenda kwa makusudi, Yesu mkaribishe asamehe ndani mwako. Wapo ambao labda wameharibu leo yako, ukifikiri wameiharibu kwa yale waliyoyatenda kwako, kwa familia yako, kwa watoto wako. Lakini Mungu ambaye aliyaona na kuyaruhusu hayo anakutaka katika wakati huu wa sasa, mkabidhi ili ufurahie leo yako na wakati huu. Anakuambia mwanangu kwamba neema hizi ninazokupa leo, ninakutaka unapoenda kulala uwe umezitumia zote. Ni kama umeamka asubuhi ukaandikiwa cheki, ukaambiwa hizi pesa utapaswa kuzitumia leo, usinunue chochote kitakachokufanya uishi kesho, tumia leo zote. Ungelifanyia nini? Na jioni usinirudishie hata shilingi 100. Kesho nitakupa zingine. Ndivyo neema za Mungu zilivyo, amekupa leo. Basi kila mmoja ayatolee hayo mikononi mwa Mungu. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kazaliwa na Bikira Maria, kateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, kasulubiwa, kafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, shirika watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Mama yetu Maria, mfungua mafundo, yote tumeyakabidhi mikononi mwako, tupe neema ya kuishi leo yetu vizuri. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee. Nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Maria unapashwa habari, utakuwa mama wa Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Tendo la pili, Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Yesu unazaliwa Bethlehem. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Na sasa tusali tafakari ya siku hii ya 20. Maria mama mpendwa, asili ya neema zote, leo ninakukabidhi moyo wangu nikitambua kuwa mimi ni mdhambi ninahitaji msaada wako. Mara kwa mara ninapoteza neema zako kwa sababu ya dhambi zangu za ubinafsi, kiburi, chuki au ukosefu wangu wa shukrani na unyenyekevu. Leo ninakukimbilia e Maria mfungua vifungo, nikikuomba uniombee kwa mwanao Yesu anijalie moyo safi, mnyenyekevu wa kujikatalia na wenye tumaini. Nitaziishi fadhila hizi na kuzitolea kwako kama alama ya upendo wangu kwako. Ninakiweka mikononi mwako kifungo hiki kinachonifanya nishindwe kutafakari ukuu wa Mungu. Maria mfungua vifungo, uniombee. Tendo la nne. Maria na Yosefu wanamtolea Yesu hekaluni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu tulinde. Maria na Yosefu mnamkuta Yesu hekaluni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Sala kwa mama yetu Maria mfungua vifungo. Bikira Maria, mama wa upendo wa kweli, mama ambaye hujawahi kukataa kamwe kumsaidia mtoto mwenye shida aliyekukimbilia, mama ambaye mikono yako daima haiachi kuwahudumia watoto wako wapendwa, kwa kuwa inasukumwa na upendo wako wa kimungu na huruma isiyo na mipaka iliyomo moyoni mwako. Naomba uniangalie kwa huruma na kuona mnyororo wa vifungo vilivyomo katika maisha yangu. Unajua vyema jinsi nilivyokata tamaa, maumivu yangu na jinsi ambavyo nimefungwa na vifungo hivi. Maria, mama ambaye Mungu amekuamini na akakupa uwezo wa kufungua vifungo katika maisha ya watoto wake, weka mikononi mwako utepe huu wa maisha yangu. Hakuna yeyote hata mwovu mwenyewe anayeweza kuchukua katika uangalizi wako wa thamani sana. Mikononi mwako hakuna kifungo ambacho hakiwezi kushindwa kufunguliwa. Mama mwenye nguvu, kwa neema zako na maombezi yako kwa mwanao na Mwokozi wangu Yesu, leo ukichukue mikononi mwako kifungo hiki. Ninakutolea kwa utukufu wa Mungu. Kifungue kifungo hiki, wewe uliye tumaini langu. E mama yangu, wewe ni faraja pekee ambayo Mungu ananipatia. Wewe ni nguvu yangu katika udhaifu. Unitunze, uniongoze na kunilinda. Sala kwa Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na maoteo ya Shetani. Mungu amtiishe na kuomba sana, nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu waangushe motoni. Kurudi ile siku ya kwanza, ona baraka za leo. Mungu akuondolee hofu, na kwa jina la Yesu hofu ziondoke. Akupe neema ya kuishi leo yako kwa furaha na amani kama zawadi kutoka kwa Mungu, kama ambavyo anatuambia katika Zaburi ile ya 118, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nitaifurahia na kuishangilia. Basi kila uamkapo tayari tambua kwamba unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kila niamkapo tambua nina zawadi kubwa niliyopewa, pumzi hii ya Mungu. Mungu akujalie kuipenda familia yako sasa, kutenda mema sasa, kumtafuta Mungu sasa, wala si kesho. Akujalie imani, kwa kuwa kuishi sasa kwahitaji imani thabiti. Kuishi sasa kuna kufanya umkabidhi Mungu yote. Kuishi sasa ni kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, kama anavyotuambia katika kitabu cha Mithali kwamba tumtumainie Mungu kwa moyo wetu wote, wala tusitegemee akili zetu. Basi imani hiyo ikufanye upumzike ukijua kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Nami ninaifunika kesho yako kwake kwa damu yake ya thamani, na jana yako kuifuta kwa damu yake ya thamani. Mungu akubariki, akulinde na kukutunza. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mjaliwe usiku mwema.